Haingii akilini na wala siwezi kuielewa ya kwamba sasa imefika hatua wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanajifungia nyumbani kusubiri corona, wanashindwa kutoka kwenda kufanya kazi, wanasubiri ugonjwa unaitwa corona. Ugonjwa wenyewe ni virus. Wataalamu wanasema haisambai kwa njia ya hewa, lakini tumeambiwa wote tukae ndani tujifungie kwa sababu nje kuna corona, tutakufa na njaa. Na ni ugonjwa wa ajabu ambao sijawahi kuona duniani, ambao hutakiwi kutoka kwenda kazini. Na nimepita hata Ilala nakuta baadhi ya watu wameamua kufunga maduka kwa sababu ya corona. Hiyo nao ni uzembe. Huwezi kufunga duka lako linalokupatia kipato kwa sababu ya corona. Corona umeambiwa ina njia za kujikinga, ni kunawa mikono yako kwa maji yanayotiririka, ni kutokuhakikisha unakaa karibu na mtu anayekohoa na kupiga chafya, mwenye homa kali, na tukafundishwa na staili ya kukohoa. Lakini mwisho tukaambiwa corona inaingia kwa gharama ya mikono yako mwenyewe. Mnaopenda kupikicha pikicha vidole vyenu kwenye pua ndio mnasafisha corona kutoka kwenye kikohozi cha mtu kuingiza kwenye mwili wako. Dawa ni kuacha kupikicha, kunawa, kukaa mbali, unachapa kazi. Hatumeingizwa kwenye hofu ya ajabu ambayo haijawahi kutokea duniani. Watu wanajifungia majumbani eti kisa corona. Mtakufa na njaa. Tokeni, kafanyeni kazi. Hatuwezi kuwa tumejifungia pahala alafu hata Mungu anatushangaa. Kweli si tunajifungia pahala kusubiri ugonjwa? Alafu kuna wapuuzi huko, serikali inadanganya idadi imeongezeka. We kitaila kweli kweli. Kwenu kuna mtu amekufa na corona? Wewe kuna mtu anaumwa nyumbani kwenu na corona? Hiyo idadi imetoka wapi? Tangu corona ianze duniani, Tanzania amekufa mtu huyo? Nenda sasa hivi hapa mahospitali hakuna wagonjwa wengine. Tumesahau eti kama vile ugonjwa mwingine haupo. Malaria tumeisahau. Tulikuwa na kipindupindu hapa watu wanakufa, tumesahau. Watu kibao wanakufa. Hata hivi tunavyoongea kuna mtu anakata roho. Ni corona nayo hiyo. Sasa ukiangalia idadi ya watu wanaokufa na corona kwa nchi yetu ni mmoja. Tangu mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, tuko mwezi wa 4 huu, amekufa mtu huyo. Ndio unaogopa, unatoka, hutoki ndani. Utakufa tu. Acheni uvivu, kachapeni. Hatuwezi kuishi hivi. Na ndio maana nikasema leo nawafuatia wakandarasi, nimkute mkandarasi naye eti amepaki eti corona. We, tumekulipa hela sisi barabara ipite. Utapaki kwa sababu ya corona, mvua itakuja, nyumba za watu zitaondoka, magari yataharibika. Sasa hivi tumekuwa na uoga unaopitiliza. Nchi yetu sasa hivi tuna watu 20. Watatu kwa mujibu wa Wizara ya Afya wameshapona, wametoka. Mmoja ndio huyo. Tena wanasema amefariki akiwa na magonjwa. Hey, wewe unabaki ndani. Wewe toka kafanye kazi. Tumepambana na malaria hapa, tumepambana na magonjwa ya kila namna. Sasa tumebaki tu ndani, watu wamejifungia. Unapita barabara, watu tuko ndani. Nini corona? Wengine wanasema nchi ifungwe. Ifungwe kwa sababu gani? Kwa naombeni. Ili nimesema niliseme, na mimi bahati mbaya mimi wanasema mawazo nayo yawaza mimi pia. Kwa sababu na mimi ni binadamu na haki ya kutoa mawazo yangu. Kama kiongozi wenu wa mkoa, tokeni kachapeni kazi. Tusifungwe hapa na mambo yanayotokea huko sio lazima atokee huku. Ndio maana rais wetu akasema tumefika hatua hata Mungu tumemsahau. Kafanyeni kazi. Machinga chapa kazi, boda boda piga kazi.